Story kubwa ni ile story ambayo inamhusu Nandy kuvishwa pete na BILNASS jana, ambapo usiku wa jana ulikuwa kiaina yake. Ni katika show ya mwendelezo wa Home ambayo iko chini ya TVE. BILNASS alijilipua na kumvisha pete Nandy, pete ya uchumba. Sasa na hii ni baada ya muda mrefu sana kutajwa kwamba wawili hawa wamerudiana, japo hawajawahi kuthibitisha sehemu yoyote kama wamerudiana, lakini sehemu nyingi wamekuwa wakionekana pamoja. Na hata jana baada ya kumfanyia interview BILNASS, baada tu ya muda mfupi kushuka kumvisha pete Nandy, BILNASS alikopea mbali kuweka wazi kwamba ni muda gani toka warudiane yeye pamoja na Nandy. Sasa reaction zimekuwa nyingi sehemu mbalimbali kwa mastaa mbalimbali pamoja na watu maarufu wameonyesha reaction tofauti tofauti, ambapo Wolper Stylish mara tu baada ya Nandy kuvishwa pete na BILNASS, Wolper aliposti ile video clip na kuambatanisha na caption iliyosomeka mapendo ya acheni yaitwe mapendo, mi ninavyowapenda acheni tu ni waposti, na kusema kwamba onesheni mfano kwa mliowapitia mpaka kufika. You my G, I know you BILNASS, mdogo wangu, I love this, then na kumtagi Nandy. Alafu chini akamalizia kwa kuandika love is cute, you know. So far Wolper Stylish alifurahishwa sana na kile kitendo cha BILNASS. Mbali na yeye, dada yetu katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania Mona Lisa Yvonne Cheli aliposti kupitia Instagram yake kwa kuandika wow, jamani hongereni sana official Nandy na BILNASS. Achana na makelele ya mchiko wa video, ambapo ile video ambayo ilikuwa ikionekana pale, by the way alikuwa akishoot kwa kutumia simu yake kwenye TV pale. So akawa na vibe kubwa sana kiasi kwamba mpaka akawa anapiga makelele yale. Hiyo ni furaha tu. Lakini pia ikumbukwe kwamba leo ni birthday ya BILNASS. So Steven Nyerere amemuishi BILNASS kwa kiaina yake baada ya kuposti picha mbili, ambapo picha ya kwanza inamuonyesha mshikaji fulani hivi ambaye kichwa chake huwa kinasambaa kwa kuunganishwa kwenye picha nyingi sana na kufanywa kama utani. By the way huwa anaonekana analia. Alafu pembeni kuna picha ya BILNASS amevaa koti fulani hivi kubwa sana na kuambatanisha na caption inayosomeka happy birthday mwanamuziki hewa, then na kuachia bonge moja la cheko na kuendelea kwa kuandika mzee wa pete, ila naomba isije ikawa zile pete za Kariakoo, mwambie shemu sio dhahabu hiyo, ili asije akajisahau akaogea. Then akachia tena bonge la cheko, alafu akaendelea kuandika haya, mwisho Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na familia yako, jitahidi sasa huu mwaka ujue kuimba sawa baba, na kumtage BILNASS na kumalizia happy birthday. Tukiachana na Steve, unafahamu fika kwamba BILNASS pamoja na Idris Sultan ni watani wa muda mrefu sana. So kupitia Instagram yake aliposti ujumbe ambao unasomeka, ningependa kutoa pole zangu za dhati kwa familia ya Bi Faustina Mfinanga, na pia ningependa kuiambia familia ya Bwana William Nicholas Limo, hiyo namba ya mganga niombe mara ngapi sasa? So far BILNASS ameufanya usiku wa jana kuwa wa kiaina yake na kufanya reaction kwa watu maarufu na mastaa mbalimbali kuwa za kiaina yake pia. Nimekusanya kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web behind the MIC Mr. Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.